Mapema hii leo mbele ya wanahabari, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Vangsada Mkalimoto anajitokeza na kueleza ukaguzi waliofanya katika miradi hii na kueleza changamoto ambazo wamezibaini, lakini kubwa zaidi miradi hii imejikita katika sekta ya elimu, afya, maji, barabara na miundombinu.
Kuna ujenzi wa darasa moja wa shule ya sekondari ya Santilia Mbeya vijijini ambao ulikuwa umepewa milioni 20. Hili tulikuta una mapungufu ya dari kutopigwa rangi vizuri pamoja na fascia board kutopakwa rangi. Kwa hiyo tulimkaa na uongozi wa shule na mkuu wa shule alifanya marekebisho hayo na darasa likajengwa vizuri. Ndo maana ya ufuatiliaji, tunaboresha sasa. Pia tulifuatilia ujenzi wa barabara ya Hatwelo Igawilo kilomita 5 thamani ya shilingi milioni 80. Baadhi ya maeneo tulibaini kwamba yameharibika kabla mkandarasi hata hajaondoka eneo na hajakabidhi.
Katika hatua nyingine, Mkalimoto ameeleza mapungufu walioyabaini kwenye mfumo, na hii inakwenda moja kwa moja wilaya ya Mbarali, ambapo katika hospitali na vituo vya afya baadhi ya watumishi wamebainika kutumia lugha chafu pamoja na vifaa tiba kutokidhi licha ya kuwepo kwenye maeneo ya kutolea huduma.
Sasa katika uchambuzi wa mifumo tuliyofanya, tumefanya uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa hospitali na vituo vya afya katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Hapa tulibaini kuna upungufu wa vifaa tiba na matumizi ya lugha isiyofaa kwa wagonjwa. Hatua kazi tuliyofanya, tumeandaa utaratibu wa kufanya kikao na wadau wa hospitali ili kuweza kukaa na kuongea nao ili waweze kurekebisha matatizo ya kutoa lugha chafu kwa wagonjwa na kuhakikisha vifaa na dawa zinapatikana kwa wakati.
Pamoja na mambo mengine, TAKUKURU hapa mkoani Mbeya imetoa rai kwa wananchi kuendelea kufichua matukio yote yanayohusiana na vitendo vya rushwa ili wao wachukue hatua zaidi na kuwashughulikia wale watakaobainika kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.